Naam, wauguzi kwa kauli moja wametoa ilani ya siku 7 na kukariri kuwa iwapo serikali haitatimiza matakwa yao watasusia kazi ifikapo tarehe 3 mwezi Desemba. Hussein Mohammed alizungumza na wauguzi hawa na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mbiu ya mgambo ishalia, ndio kauli ya wauguzi kwa serikali. Wafahamu bayana kuwa kuna jambo, na ifikapo tarehe 3 mwezi wa Desemba wauguzi 15,000 kote nchini watasusia kazi.
Hatutakaa na serikali kwa meza kujadili usajili wa chama yetu. Hiyo ni lazima watuletee certificate yetu, cheti yetu ya usajili, ndio tutakaa chini na serikali. Bila cheti yetu ya usajili, there is no sitting down with any government.
Wauguzi hao kupitia katibu mkuu wa chama cha kitaifa cha wauguzi Seth Panyako wanataka usajili wa chama hiyo, huku wakitaja baadhi ya changamoto ambazo wauguzi hao wanapitia.
Tunasema kwamba serikali iweke agizo kwamba itahakikisha kwamba kila hospitali za umma hapa Kenya ziko na vifaa ambavyo vinafaa kufanya kazi ili sisi tuhudumie wagonjwa wetu vile inavyotakikana.
Viongozi hao wa wauguzi waliipa serikali ilani ya siku 7 na kutaja mojawapo ya masaibu wanayopitia ikiwemo malimbikizi ya mishahara na marupurupu na mazingira duni ya utendakazi.
Wauguzi katika hospitali ni watu ambao wako na wagonjwa 24/7. Tunasema serikali lazima isiweze kukata pesa ya muuguzi yoyote mwezi huu.
Ni kauli inayokuja miezi michache tu ambapo misururu ya migomo kwa madaktari na wauguzi ilishuhudiwa na kuacha walalohoi kuumia.
Tuko tayari kwa vita, tutapigana kulia, kushoto, mashariki, magharibi, kusini na kokote.
Baada ya makataa ya siku 7, serikali haina budi kupata suluhu katika masala ambayo wauguzi hao wametoa ili kuzuia masaibu yaliyokumba nchi hii mwezi wa Septemba, wakati ambapo wauguzi hao hao walisusia kazi. Hussein Mohammed, KTN Leo, Nairobi.